Wale wanaosema kwamba Mtume hakuchagua kiongozi, aliwaacha watu wenyewe wachague kiongozi wao. Na nakumbuka wakati bado ni mdogo mdogo, mmoja katika wazee wangu anazungumzia kifo cha Mtume, akazungumzia umuhimu wa uongozi, akasema mpaka maswahaba wakubwa hawajamzika Mtume, wakenda kwanza wakahakikisha wanachagua kiongozi. Yani anataka aseme kwamba jambo la uongozi ni muhimu mno, mpaka maswahaba waliliona hilo wakaacha kumzika Mtume. Maswahaba wakubwa wakenda wakapambania jambo la uongozi na utawala baada ya Mtume. The question is, sasa huu umuhimu huu Mtume alikuwa hauoni? Na nani bora kati ya Mtume na maswahaba? Sisi tunavyojua aliyekuwa bora kuliko yoyote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama waliona ya kwamba jambo la uongozi na usimamizi wa dini baada ya Mtume ni muhimu mno kuliko kitu chochote, hata kuhusu kumzika yeye, wakenda kwanza kuhakikisha wanachagua kiongozi ndio wakazike. Kama waliona hilo, Mtume hakuliona. Na aliyekuwa anajua zaidi kati ya Mtume na maswahaba ni nani? Tabaan, itikadi yetu Mtume anajua zaidi kuliko sahaba yoyote, hata kuliko Ali. Sasa mabda kwamba Mtume ametuachia tushauriane, mbona haliko sawa hili neno? Kwa sababu hatujaliona likifanyiwa kazi. Utawala uliotawala baada ya Mtume kuondoka duniani, utawala wote haukuja kwa shura. Kwa hiyo shura lam tatawafar ala ay launin min alwani tatbiqi fi waqi'i tajruba, hakukufanyika kitu kinachoitwa shura. Si kipindi cha makhalifa waongofu, wala si baada yao, wala si baada yao, wala si baada yao, mpaka juzi khilafa ilipoanguka Ottoman Empire karne ya 19 juzi. Historia yote hiyo kianzia al-Khilafa ar-Rashida mpaka kufika Ottoman Empire, shura haikufanyiwa kazi. Pamoja na kwamba utawala uliotawala katika Uislamu ulikuwa ukiamini hiyo shura, lakini hatuioni shura kufanyiwa kazi.